Naitwa Rebeka Simbeye. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Utengule. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujio wa kituo hiki. Kwa kweli mpaka viongozi wetu walipoona kwamba kituo hiki kiwepo hapa, ni vile ambavyo shida ilikuwa inatokea kwa kina mama kwenda kujifungua Ifisi. Na kule ilionekana hata bima za mama na mtoto hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba kituo hiki kitatusaidia sana ili zile bima za mama na mtoto ziweze kufanyiwa kazi, kwa sababu kituo hiki kitakuwa ni chetu cha serikali. Watu walikuwa wakifika kule wanafikiri kule kuzaa au kujifungua ni bure, lakini matokeo yake ikaonekana wanatakiwa kulipa hela. Mwingine anaenda kabisa hana hela, mwingine hana uwezo. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wetu kukipambania sana hiki kituo cha Utengule Usongwe.
Tumehangaika. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa na shida, nilipata shida sana. Na akina mama walio wengi hata ukienda huko vijijini wanapata shida sana. Hivyo akina mama tumefurahi mno mno mno, maana wengine tulikatisha hata kuzaa kulingana na uwezo wa kuhudumia familia na uwezo pia ninapokwenda Ifisi kwamba nifanye nini. Mimi hapa ninayezungumza nina watoto wawili. Sikutaka kwamba niwe na watoto wawili, nitaka nizae watoto zaidi ya watano au sita. Kulingana na hali ya kifedha, niliamua nikatishe watoto nizae wawili. Na pia hata wenzangu na leo hii ukienda madarasani, ukienda mashuleni, wanafunzi wamepungua. Hawapo wanafunzi.
Tunataka kuleta milioni 500 na sisi tumeshaanza kuandaa milioni 100 kwa ajili ya kuleta ili eneo. Lakini milioni 100, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zitakuwa ni za kuanzia kwa sababu tunatakiwa tulete milioni 500. Kwa hiyo tutakuwa tunaleta kwa vipindi tofauti milioni 100 100 mpaka mwezi wa sita. Kwa maana hiyo tunatarajia inapofika mwezi wa sita majengo yote ya kipaumbele kwenye kituo cha afya yatakuwa yameshajengwa na kukamilika, na hiki kituo cha afya kianze kutoa huduma za msingi.
Kuna umuhimu wa kuwa na kituo cha afya hapa. Na huu umuhimu wa kuwa na kituo cha afya hapa ndio kijengwe haraka iwezekanavyo. Nimeona hapa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi amesema mpaka tarehe 25. Inatokea kabla ya Christmas hela imeshafika hapa. Tukisubiri mpaka Christmas watu wataenda sikukuu hawatarudi na mapema. Inatakiwa mpaka kufika tarehe 19 au tarehe 20. Tarehe 20 mwezi huu pesa zao zimeshafika. Tunajua mfumo unafunguka kidogo kidogo. Kwa hiyo ukifunguka kidogo ndo hapo hapo tuchomeke kituo cha afya hiki kiweze kuletewa fedha. Kwa na fedha mtakazoleta ni milioni 20, milioni 100. Ambazo milioni 100 tunaamini ndani ya muda mfupi tutakuwa tumefikia hatua nzuri. Lakini pia jambo lingine, changamoto za matibabu. Tunajua mlikuwa mnapata tabu, wengine mpaka wamekatiza uzazi. Mama pale amezaa watoto wawili tu, alitaka kuzaa watoto sita. Lakini watoe mashaka. Baada ya kujenga kituo hiki kazi iendelee. Baada ya kituo hiki kukamilika, ila mama sasa muda utakuwa umeshakwenda. Wale ambao umewazaa wale, kama kuna jinsia ya kike na ya kiume, basi waambie sasa kituo kimejengwa, kazi iendelee.
Kumbuka kusubscribe channel yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.